Tunakupenda sana mamangu. Kwenye hii dunia wewe pekee ndiye uliyekuwa tegemezi letu. Mama, usipokuwa wewe kwenye hii dunia, ni nani atakayetushika mkono sisi watoto wako? Mama, usipokuwa wewe kwenye hii dunia, nani atakayebeba thamani yetu mamangu? Mama, ndio mamangu. Mimi mwanao bado nakusubiri mama. Mama, njoo walau kwa dakika moja tu. Sisi wanao tunakupenda sana. Mama, wewe pekee ndiye aliyekuwa thamani kwenye maisha yetu mama. Wewe ndiye uliyejua thamani ya watoto wako mama. Hakuna mwingine zaidi yako mamangu. Mama, najitahidi kujifariji lakini bado nashindwa mwanako. Bado siwezi mamangu. Mama, nakuahidi katika maisha yangu siko tayari kukusahau mamangu. Siwezi mama, siwezi kukusahau mama. Asante kwa kile ulichotuachia, tunashukuru.
Mama yangu, sifa yako haifananishwi na kitu chochote hapa duniani, sio vina wala mizani, ila nembo yako itabaki milele ndani ya mioyo yetu. Mama, si wanao tulikuwa tunakupenda sana. Katika ulimwengu wa kawaida hatukuoni tena mama, lakini tunaamini katika ulimwengu wa kiroho upo na sisi, unaishi na unatusikia pia. Mama, tunaomba msamehe kaka Hansi, msamehe kaka yetu Hansi kwa kosa alilofanya, maana alikuwa hajui alitendalo. Mama, sisi wanao tunakutakia mapumziko mema.
Wanao tunapenda kutakia pumzika kwa amani. Mwenyezi Mungu akupunguzie baraka.
Mjomba, kiukweli mjomba, mimi nakuheshimu kama mjomba wangu kwa sababu wewe ni mjomba wake Hansi, lakini pia ni kama mjomba wangu mimi kutokana na tulivyoishi mimi na Hansi. Lakini mimi sitaki kuja pale nyumbani kwa sababu mimi na Hansi tumepishana. Hansi ananichukia mimi. Hansi mimi ananiona kama adui. Na sijui mimi Hansi nimemfanyia nini mpaka ananifanyia hivi.
Sasa mjomba, mimi ninachokifahamu wewe na Hansi ni marafiki.
Ndio.
Tena ni marafiki wa muda mrefu. Mjomba, wewe na Hansi mmekuwa pamoja hapa. Unajua kuna vitu vinashangaza kidogo. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini?
Mjomba, kiukweli katika vitu alivyonifanyia Hansi, mimi sitakuja kuvisahau katika maisha yangu. Mjomba, Hansi ni wa kunifukuza mimi msibani. Hansi ananifukuza msiba wa mama yangu. Mama yake Hansi kama mama yangu, nakuja kwenye msiba ananifukuza mimi kama mbwa. Ananitimua mbele za watu, ananizalilisha. Kweli mjomba? Yaani kiukweli hicho kitu kimeniuma sana mimi mjomba. Hansi sio kunifanyia mimi hivi. Lakini mimi nimesamehe. Yaani nimesamehe kabisa na simchukie Hansi hata kama yeye ananichukia. Ananitimua, ananifukuza, ananiambia toka mbele za watu, ananiaibisha mimi kweli mjomba. Hicho kitu mimi kimeniuma sana.
Ya, najua kimekuuma lakini hata pia hata mimi nilishangaa sana. Lile jambo limeshangaza watu wengi pale msibani. Kwa watu wanaofahamu mahusiano yako wewe na Hansi, urafiki wenu kidogo imeleta shida. Watu wengi wanajiuliza Huenda ikawa kuna shida ya ndani zaidi, kwa sababu haiwezekani ikawa rafiki mkagombana kiasi kile mpaka kufukuzana kwenye msiba.
Mjomba, labda mimi nikwambie kitu. Hansi ana demu wake. Sasa tatizo, Hansi anachukulia yule demu wake kama mimi natoka naye. Lakini mimi yule sio demu wangu, mimi yule namchukulia kama shemeji yangu, namheshimu kama shemeji yangu. Lakini mjomba, mimi nimesamehe. Hansi alichonifanyia mimi nimesamehe. Na sitokuja kumchukia kamwe. Kama yeye ataendelea kunichukia, sawa.
Wewe mbwa.
Lakini
Kwa hiyo bado unafuatilia, si ndio? Eh? Bado unataka maisha yangu wewe.
Hansi, mimi naongea na mjomba hapa. Mimi naongea.
Huyu mjomba wako.
Shida ni nini? Eh?
Huyu mjomba wako ndugu yako. Sikia nikwambie kenge. Kaa mbali na maisha yangu. Usiingilie katika maisha yangu kabisa. Huyu kufanya atosha.
Hebu nisikilize Hansi, shida nini?
Mjomba tulia. Mjomba, wewe mwanangu ondoka. Ondoka.
Oya, hebu nisikilize basi. Oya.
Mimi nakusaidia nini wewe?
Asa mwanangu mbona ingilia? Oya, hebu nisikilize basi.
Ondoka.
Oya, hebu sikia basi babu.
Fanya kazi baba.
Oya, basi fresh mjomba.
Umesikia?
Oya, basi fresh.
Nenda.
Oya, kuna shida gani bro?
Usipoteze maisha yangu. Niache kaa mbali na mimi. Oya.
Basi fresh, fresh. Hebu anza nisikilize mimi.
Mjomba tulia.
Mjomba.
Mjomba tulia.
Tatizo ni nini mjomba?
Mjomba isho wewe kuhusu mjomba. Oya, wewe bora. Utapoenda kokote, ona kama vile unaaga maiti mwanangu. Mimi na wewe hatuiliki tena.
Oya. Basi fresh bwana.
Wewe sio mwanangu, snitch tu.
Haya mambo ya kishamba tu.
Mjomba.
Mwanamke kama unakuwa kama ashua manyonyo bwana.
Mjomba, lakini wewe hujui tunazungumza nini mjomba?
Tena mwanangu nikwambie, umesikia mwanangu? Yaani mimi wewe, mimi na wewe yani kokote vile yani vita vita tu, wewe si chochote. Wewe mwenye mandala ndefu tu, mtoto mzuri tu, Zuchu mzuri wewe tu wewe.
Mjomba. Mjomba nisikilize basi. Tunacheza nzi, ni makelele mtaani.
Mjomba, sikia. Huyu ni mpumbavu. Huyu sio mtu kabisa. Huyu ni mnyama. Usiongelee hata mara moja. Katika watu wabaya katika maisha yangu, huyu namba moja. Huyu ndio kafanya mpaka mamangu alifariki huyu. Huyu ndio kasababisha mpaka mimi na tuongee vizuri kwa sababu mpumbavu wake. Hapo unaongea nini? Unaongea nini huyu? Unaongea nini mjomba?
Hansi. Kumbuka una msiba. Msiba haujaisha bado Hansi. Hii kugombana gombana barabarani tatizo ni nini?
Mjomba, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie sawa? Mimi nacheki watu kitu kimoja. Mimi huyu mtu sitaki aongee na wewe, sitaki afike mazingira ya nyumbani, sitaki aseme chochote kuhusu mimi. Nitamaliza na ngoja. Naona atosheki.
Maria, unalia nini?
Wewe ni nani? Na umeingiaje hapa?
Kwa sasa haina haja ya kujua mimi ni nani.
Aya, niambie shida yako. Una shida gani?
Unalia nini?
Acha tu, haya ni mambo yangu ya familia.
Machozi yako yana thamani kubwa sana kwa mtu unayempenda, lakini ukizidisha utaleta maafa makubwa sana kwenye ndoa yako. Unayemlilia amefika, si ndio?
Maria, toka nimeanza kuingia hapa mlangoni na kusikia kama unaongea na mtu. Unaongea na nani?
Sio kazi yako. Haikuhusu. Kila mtu afuate maisha yake. Kuwa busy na mambo yako, niache na maisha yangu. Nini unakuwa unifuatilia kama mtoto mdogo?
Unasemaje? Hivyo wewe? Hivyo unanichukuliaje mimi? Maana toka asubuhi nimetoka hapa ndani, nimekuacha umelala, nimekuamsha vizuri kabisa. Lakini bado majibu yako ni yale yale. Na saizi narejea na kukuta unaongea na mtu, alafu unakuuliza unanijibu mbovu, si ndio maana yake? Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Sio kazi yako. Kuwa busy na mambo yako, niache na maisha yangu.
Maria, what do you expect?
Sio kazi yako. Naomba uniache kama nilivyo. Fata yako, nifuate ya kwangu.
Ukiniletea ushenzi zaidi hapo nitakutandika kweli kweli.
Jifanye mjinga kwa sasa. Usikilize nini anachotaka kuongea na ukifanyie kazi.
Nisikilize. Hapa ndani mimi hapa sijaolewa, nimeoa. Unanisikia? Asubuhi umenifanyia ujinga hapa. Na kuamsha vizuri na nijibu unavyotaka. Narudi saa hizi unaongea na mtu na kusemesha hutaki kuniambia unachokiongea. Wewe.
Kama umenichoka nyumbani, rudisha nyumbani kwetu. Nyumbani sijaoa mimi.
Nimesema kaa kimya. Jifanye mjinga kwa sasa. Na umwache azungumze anachotaka kuzungumza.
Okay. Kwa hiyo unahisi ukiondoka kwenda nyumbani kwenu ndio itakuwa solution ya matatizo yote, si ndio?
Ndio.
Sasa nisikilize. Acha mimi nijifanye kuwa mjinga kwako. Acha mimi niyabebe makosa ya huu mji. Mimi ndo mwenye makosa. Kwa naomba unisamehe sana mke wangu. Naomba unisamehe mimi. Sababu mimi ndo mwenye makosa, si ndo manake?
Ndio, unaniuliza tena kosa kitu nakijua, unaniuliza. Wewe ndio mwenye makosa ndio.
Basi mke wangu mimi nimekiri kwako wewe. Kikubwa tu ninachokihitaji, nahitaji amani ya nyumba yangu. Na ukumbuke jambo moja tu, mume wako nakupenda sana.
Niliamini nikampenda nikajitoa, lakini leo najiona peke yangu, nimehukumiwa bila ya makosa.
Umeona faida kukaa kimya sasa? Umeona matunda aliyopata kwa sasa?
Maria, nazungumza na wewe.
Ndio, nimekuelewa.
Okay. Mke wangu, wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Na mapenzi yoyote yanahitaji uaminifu. Kama hautoniamini, basi upendo wetu au penzi letu hili litakuwa ni la kusua sana.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba uniamini. Okay?
Innocent, sina hatia. Innocent, unanionea. Innocent, sina hatia. Innocent, unanionea.
I love you.
I love you too.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Maria, kilichonileta hapa nimekimaliza. Naweza kuondoka.
I love you too.
Nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi.
unanionea. Innocent, sina hatia. Innocent, unanionea. Oh. Nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi.
Aisha, unafanya nini Aisha?
Niache tu mimi dada, niache, niache.
Juu yangu na wino wa maumivu, niliamini nikampenda.
Jamani.
Wakati mwingine adhabu haianzi kwa viboko, inaanza kwa maneno. Nilimpenda kwa moyo wote, nilitoa uaminifu wangu wote kwangu kama zawadi, lakini leo nimesimama kama mtuhumiwa, si kwa sababu ninakosa, bali kwa sababu inaaminika kama ninakosa. Hatia inanihukumu. Ni hatari pale mtu anapocheka mchana, lakini usiku anapambana na mawazo yanayomwambia pengine akiondoka kila kitu kitaisha. Nimeamua kujiua ili kupumzisha mwili wangu. Nawapenda sana familia yangu. Nakupenda pia Hans.
Aisha. Unataka kufanya nini Aisha? Unataka kufanya nini sasa? Eh? Kweli? Unataka kujua kisayansi? Kabisa. Aisha mdogo wangu. Kwa nini unataka kufanya hivi? Eh? Kwa nini unataka kufanya hivi Aisha?
Kwa sababu nampenda dada, kwa sababu nampenda.
Haya, ukisha kufa inakuwa hasara kwa nani? Hasara kwa Hansi au hasara kwetu? Mapenzi ndio yanakufanya uwe hivi? Ujiue kweli?
Lakini dada, kwa nini yote yanitokee mimi tu? Kwa nini yote yanitokee mimi tu?
Mdogo wangu.
Naumia dada, hujui tu unavyojisikia. Naumia, ndio maana nataka kufanya hivi.
Sawa, unaumia, lakini mdogo wangu, hebu nisikilize vizuri. Wewe ukifa, Hansi ataoa mwanamke mwingine. Hasara itakuwa kwetu sisi, sio kwako wewe, wala sio kwa Hansi. Kaa utulie. Wewe bado msichana mzuri sana mdogo wangu. Utapata mwanaume mwingine na utaolewa. Sawa? Mdogo wangu, ukiona kitu kimekuepuka, ujue ilikuwa sio riziki yako. Kwa hiyo kaa utulie, riziki yako itakuja. Sawa? Utapata mwanaume mwingine na utaolewa. Wewe bado mdogo wangu ni mzuri sana. Sawa? Unaelewa? Usifanye hivyo mdogo wangu, sawa? Futa machozi, nyamaza basi. Usije ukafanya hivyo siku nyingine ukanywa dawa.
Innocent, sina hatia. Innocent, unanionea. Innocent, sina hatia.
Hatima imetuleta tena hapa leo
Sauti yako sio mtu wa kawaida. Kwa nini umerudi tena?
kwa sababu haujauliza swali.
Swali gani?
Dunia kwa asiyeona inafananaje?
Ni kelele, harufu, minyuso, lakini yote zaidi ni nia za watu.
Na hivyo ndivyo ulivyowazidi wewe.
Una maana gani?
Wanadamu wana pumzi, wanaona, lakini wewe hauoni. Na hivyo ndivyo thamani yako ipo, lakini wao hawajui thamani yao.
Na mapenzi je?
Mapenzi ni upofu. Isitoshe, mapenzi ni ukiziwi. Na ndio maana wewe upo kwenye thamani yako.
Na mimi nipo wapi katika hiyo dunia?
Thamani yako wewe unatakiwa uilinde na uitunze.
Kama wao hawajui thamani yao, mimi nifanye nini?
Linda thamani yako. Yaliyonileta na swali lako nimelijibu. Naweza kukuacha nikaondoka Furahie maisha yako.
Katika hii dunia hakuna mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati na mpenzi wake na akavumilia usaliti. Alichokifanya Aisha ni usaliti mkubwa tena wa hatari kwa rafiki yangu wa karibu. Kamwe sitokaa nije nimsamehe Aisha hata siku moja. Hilo sahau.
Hansi, mimi nataka nikwambie ukweli. Aisha hana mahusiano yoyote na Wizi. Ila mimi nilimuomba akaniombea msamaha kwa Wizi kwa sababu tuligombana.
Nisikie nikwambie. Kila ambacho nakizungumza hapa na ushahidi nacho na uhakika nacho pia. Nimesikia kwa masikio yangu kila kilichoendelea. Sijaambiwa na mtu, sijafanywa chochote. Ni mimi nimesikia. Hakuna ambacho utasema hapa na nikakuelewa. Yule ni msaliti tu.
Hansi, sio cha kweli kwa sababu mimi ndo nilimuagiza akaniombea msamaha pale.
Hivi Shemu, wewe ndio kumfanyia vile rafiki yangu kweli?
Unamaanisha nini?
Si amekuja hapa ukamtimua wewe au?
Kwa unataka kuniambia wewe umekuwa hakimu wa mapenzi yetu?
Ah, so hivyo. Ila mimi nimekuja kukuambia hivi. Yaani naomba utambue tu kwamba rafiki yangu anakupenda sana. Yaani anakupenda, anakupenda hatari. Na sijajua kwa nini unafanyia hivyo. Au kwa kuwa mwenzangu hajui kuongea labda ndio naamua kuwa unamtesa namna hiyo.
Sikiliza nikwambie Shemu. Sawa? Wewe sio hakimu wa mapenzi yetu. Mimi na yule pale ndo tulikuwa wapenzi. Kwa sasa mimi simpendi, sawa? Na sitaki aje hapa kwangu kuanzia leo. Sasa sijui wewe kinini kimekuwasha, sijui ni kitu gani kimekukuna huko mpaka unatoka huko unakuja hapa kuniambia eti oh, sijui nini anakupenda anakupenda. Wewe anakuhusu nini?
Shem, sio hivyo. Nimekuja hapa kukuambia kwamba yule rafiki yangu anakupenda sana. Yaani anakupenda, hebu tambua hilo. Anakupenda sana, yani anakupenda, anakupenda, anakupenda hatari. Yaani sijui hata nieleze kwa mfano upi.
Hansi, muonee huruma mwenzio. Aisha anakupenda sana wewe na anakuhitaji katika maisha yake. Tafadhali usimuelewe vibaya na usije ukamhukumu kwa kitu ambacho hajafanya. Nakuomba umsamee mwenzio na muishi kama zamani mlivyokuwa. Hata Mungu pia huwa anasamehe. Sembuse ya binadamu, tafadhali muonee huruma mwenzio.
Bwana, mimi naona kama tunanichanganya.
Oh, nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi.
Kaka. Kaka. Mimi nadhani huu sio wakati wa wewe kujilaumu. Kwa sababu mama tayari ameshafariki.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Kinachoniumiza mimi sio mama kutangulia mbele za haki. Kinachoniumiza mimi ni mazingira ambayo mama kayapitia hadi kutangulia mbele za haki. Ametangulia kipindi ambacho mimi sipo. Na sio kuwepo tu. Sehemu niliyokuwepo mimi ni sehemu ambayo mtu yeyote ambaye naweza kumwambia nilipokuwepo anaona mimi ni mjinga, sina akili. Kwa hili najiona na hatia kubwa sana. Najiona kabisa ni mkosefu na sistahili kusamehewa kwa namna yoyote ile. Hiki ndo kinachoniumiza mimi moyo wangu na kunifanya nakosa furaha hivi. Na sio kingine.
Kiukweli, kabla ya mama yetu kufariki alikuhitaji sana, lakini haukufika kwa wakati.
Yusra,
Abe mama.
mwanangu Hansi yuko wapi? Mbona simuoni? Mwanangu kipenzi. Mmempigia hata simu?
Ndiyo mama. Kaka tutampigia simu anakuja. Mama. Kwa hiyo kaka anakuja. Mama amka mama, yani kaka anakuja. Si tunakupenda sana mama.
Hawai. Akichelewa, asiponikuta, basi nitamwambia namtakia maisha mema. Muishi kwa amani wanangu, mpendane. Sawa wanangu.
Hapana mama, usizungumze maneno kama hayo mama.
Mwambieni namtakia maisha mema.
Dada, ungejaribu hata kumwandalia uji mama.
Kaka. Hawezi kunywa kaka. Hawezi. Nimejaribu mara kibao kakangu. Mama hafanyi chochote kaka. Napoteza matumaini juu ya mama yangu kakangu. Hawezi kufanya chochote.
Mama yangu kipenzi, naomba unisamehe sana huko uliko. Sikuwa nimezamilia chochote katika hili. Sikuwa nimefikiria chochote katika hili. Pengine ni ujinga wangu mama. Pengine ujinga wangu mama yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama. Usinipe laana yoyote katika maisha yangu. Mimi ni mjinga, nimekosea katika hili. Najua ulitamani kuniona na kuniambia chochote mama.
Kaka, mimi naamini kwa hicho ulichokifanya au kudhamiria, lakini sisi kama wadogo zako tumekusamehe. Naamini hata Mungu pia amekusamehe. Na kila siku tunamwomba Mungu mama naye huko aliko aweze kukusamehe. Kwa hiyo kaka yangu, kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Oh mama, umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka, ila ya Mungu mengi siwezi sema mengi na kuombea. Umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka. Oh, ila ya Mungu mengi siwezi sema mengi na kuombea. Na kukumbuka sana ma, na kukumbuka sana ule upendo wako ma, na ukumbuka sana, na kukumbuka sana ma, na kukumbuka sana ule upendo wako ma.
Odi. Shemeji, habari ya saizi?
Sina haja ya salamu yako.
Kwani kuna shida?
Sema kitu kuleta.
Sawa. Samahani, mimi naomba kuzungumza na Aisha kama yupo.
Aisha. Aisha tena?
Ndio, na mazungumzo ya msingi sana yeye. Naomba uniitie tafadhali.
Hansi, unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Unajua kama nilikuwa nakuheshimu sana. Kitendo ulichokifanya mpaka mdogo wangu ametaka kujiua kwa sababu yako.
Ametaka kujiua?
Hujui au? Ametaka kujiua kwa sababu yako. Saizi unakuja hapo unamtaka Aisha. Aisha gani unayemtaka wewe? Unajua kuchukia sana Hansi. Naomba uondoke.
Ila mimi naomba nipate muda kuzungumza naye.
Hansi, naomba uondoke. Unisikie au? Kabla sijapiga kelele za mwizi, Hansi naomba uondoke.
Lakini
Hansi naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi.
Kwani kuna nini?
Sio mpuzi mwenzao amekuja hapa na kutafuta. Naomba aondoke. Hansi naomba utoke. Sitaki kukuona.
Basi subiri tumsikilize kilichomleta, kimemleta kitu gani?
Wewe tena. Aisha, Aisha mdogo wangu. Unachokitafuta utakipata. Kwa sasa hivi nanawa mikono. Sitaki tena unishirikishe mambo yako ya wewe na Hansi. Sitaki. Sijui unanielewa? Tunaelewana? Na wewe. Nakuchukia sana Hansi. Yaani nakuchukia vibaya mno. Sitaki hata kukuona.
Na kimekuleta kitu gani hapa? Umekuja kunimalizia tena, si ndio? Na kuomba utoke.
Naomba nisikilize basi kwanza, nimepata nini? Sio kuniambia hivyo.
Toka nyumbani kwetu, sikuhitaji na sikutaki tena. Toka.
Aisha, nisikilize. Mimi nakupenda Aisha. Na nimekuja hapa niweze kuzungumza na wewe. Sio kwa nia mbaya lakini
Nikusikiliza vitu gani? Sihitaji kukusikiliza tena. Kwa yote ulionifanyia na ulionisababisha, sitaki kukuona tena. Sitaki kusikia hata jina lako tu sitaki kulisikia. Si unanielewa? Sitaki, sitaki, sitaki. Kwanza ninapokuona hapa yaani sijui nifanye nini kwanza. Hivi unataka nifanye nini? Unataka nife, si ndio?
Nisikilize. Nisikilize.
Unataka nikusikilize tu nini? Sitaki kukusikiliza. Sijui unanielewa. Yaani kwanza, yaani jamani, hivi kwanza umefuata nini hapa wewe?
Aisha.
Natambua ni kiasi gani nimekupitisha katika tanuru la moto, ila haikuwa dhamira yangu. Haikuwa dhamira yangu. Mimi nakuhitaji katika maisha yangu, ndio maana nimekufuata hapa nyumbani kwenu. Nisikilize nikwambie, niko chini ya miguu yako. Tafadhali naomba upokee msamaha wangu. Nakuhitaji. Nimekosea, nimekuhukumu, ila baada ya kujua ukweli nimeamua kutubu. Mtu bora ni yule anayetambua kosa na kulitubu, na mimi nimefanya hivyo. Nimejua kosa langu na natubu kwako. Naomba nisamehe, naomba nipokee Aisha.
Unanipenda kweli?
Nakupenda sana, tena sana.
Basi sawa. Mimi mwenyewe nakupenda pia. Yaani nakupenda sana tu yani. Ila niliumia kwa vitu vile ambavyo vilivyokuwa vimetokea yani. Ila hata mimi nakupenda kweli.
Unisamehe kweli?
Oh. Nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi, lakini dunia ikaandika juu yangu na wino wa maumivu. Niliamini nikampenda, nikajitoa.
Mama, umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka. Ule upendo mwingi ulionyesha kwangu bila kuchoka. Umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka. Ule upendo mwingi ulionyesha kwangu bila kuchoka. Nakukumbuka sana ma, nakukumbuka sana. Ule upendo wako ma, naukumbuka sana. Nakukumbuka sana ma, nakukumbuka sana. Ule upendo wako ma, naukumbuka sana. Ni mambo mangapi ulofanya kwangu mimi mama wewe, eh. Ulijitoa maisha yako ili mradi nisome mimi, ulijituma mama mzazi kwa ajili yangu mimi. Nikupate wapi mama, nikupate wapi mzazi, nikupate wapi, nikupate.